Mimi kwa jina naitwa Martha Yona Mtafya, ni mkazi wa kata ya Kashi, kijiji cha Orongadida. Tuna kikundi chetu kinaitwa Lea Queens ambacho kauli mbiu yetu ni kupinga ukatili, lakini tuko chini ya taasisi ya Bambago ambayo ni taasisi inayofanya kazi katika mkoa wa Manyara. Lengo kuu ni kukataa ukatili juu ya wanawake, watoto, jinsia mbalimbali katika jamii. Lakini tunapoendelea kutoa elimu hii katika jamii, tumeona wanapokea na tunayaona mabadiliko makubwa, hasa kwa mabinti ambao wamepata ukatili baada ya kupata mimba chini ya umri unaotakiwa, kupata mimba za utotoni na wengine kutengwa na jamii. Lakini pia kuna jambo la ukeketaji na baadhi ya mabinti wengi wamekuwa ni watu ambao hawawezi kujitegemea. Lakini tulipoendelea kutoa elimu hii kwamba wajitenge na ukatili na wajikubali na waweze kupaza sauti kwamba wanaweza, na tumeona mkono wa Mungu ukiendelea kutusaidia, na hapa tulipofikia sasa tunaamini kwa sababu tumeanza kwenye kata ya Kashi, tunaamini tutaendelea kutembea katika kijiji chetu cha Orongadida, tutajitahidi kutembea katika vijiji vinavyotuzunguka ambayo ni Kashi yenyewe, Mwang'weli, Samasi, Endadoshi na mahali pengine. Ninachotamani kusema juu ya kina mama kwamba kina mama ndio walezi wakuu wa familia na ukatili umeanzia kwenye familia. Kwa hiyo sisi kama kina mama tukitoa elimu na kupaza sauti, tukazungumza na familia zetu, tukawaambia watoto wetu, tukakataa kunyanyapaliwa au kutoa ukatili katika familia, nina imani hili jambo litaisha.
Kwa majina bana, naitwa Dr. Steven Mitimingi nikiwa na afisa maendeleo kata ya Magugu hapa bana Jerry. Ndugu yangu, swala la ukatili ndani ya Magugu kweli ni kubwa, na kushirikiana na viongozi akiwemo bana Jerry tupo karibu sana kuhakikisha kwamba ili swala linaenda kukomeshwa kikamilifu kwa sababu ya upelelezi na uchunguzi, na kama wanaweza kubainika watu wa namna hiyo, basi lazima serikali itawachukulia hatua kali sana za kisheria. Lakini hadi sasa tuna masikitiko makubwa juu ya vitu vinavyotokea na hatupendi vitokee ndani ya kata ya Magugu. Lakini niseme tu kipekee kweli vinaumiza, lakini tunazidi kukaa karibu ili kujua tunaweza kufanyaje kuweza kujua ni wakina nani wanaweza kuwa wanahusika na matukio haya. Pia kushirikiana na jeshi la polisi na wasamaria wema kama ulivyoona, pia na waganga wa jadi wako kituo cha polisi pale Magugu, wamekuja wana kikao cha kubaini, je, haya mambo ni ya kishirikina au ni mambo ya namna gani? Kwa hiyo niseme tu mwandishi wa habari juu ya swala hili, ni swala ambalo bado linaendelea kufuatiliwa kwa kina ili kubaini wahusika wanaohusika dhidi ya matukio mabaya kama haya ambaye yanaweka Magugu kwenye sura mbaya sana.
Naomba niweze kusema tu neno moja. Mheshimiwa mgeni rasmi, mengi yameongelewa kuhusu swala la ukatili. Kwa kuwa leo ni historia ambayo tumeiweka sisi wanawake. Wanawake tunasahau kwamba hata sisi pia ni wakatili kwa waume zetu. Uongo kweli? Hata sisi ni wakatili kwa waume zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanawake sasa hivi ndio wanawezeshwa masuala ya mikopo. Wanawake sasa hivi ndio wamekuwa wenye uchumi mkubwa. Mwanamke anakuwa na uchumi mkubwa, mume wake ndani anakuwa hana uchumi. Mwanamke anamsaliti mumewe kwa sababu tu mume wake uchumi wake ni mdogo. Uongo kweli? Uongo kweli? Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia hii siku ya wanawake tujifunze na sisi wakina mama kwamba mume wako kama ameamka asubuhi hana chochote, hajabarikiwa kuwa na riski, na wewe umebarikiwa kuwa na riski, mwanamke toa na usimsimange yule mwanaume. Mwanaume wa watu ale vizuri. Kupitia siku ya wanawake, wanawake tuwapende waume zetu. Sawa kina mama? Sawa kina mama? Ukienda kumsema mume wako mtaani unajivua nguo mwenyewe kwamba mume wangu anitunzi, kitenge hiki nimenunua mwenyewe, najivisha mwenyewe. Nataka nikuambie kitu kimoja, unajivua nguo mwenyewe. Mwanamke heshima, chunga siri ya nyumbani kwako. Heshimu akina baba hata kama hawana kipato. Tuwapende na tuwatunze na kuwaheshimu. Wanawake oye! La mwisho, mheshimiwa mgeni rasmi, la mwisho, akina mama, kupitia hii siku ya mwanamke, Ambaye tuweze kusema kwamba kwetu ni historia ambayo tumeweza kuiwekeza. Wanawake tupambane na kufanya biashara, tupambane na kufanya biashara. Nakumbuka juzi tulifanya maadhimisho haya mkoa nani kimkoa pale Babati mjini. Mkuu wetu wa mkoa alisema mwanamke kama hautunzwi na mwanaume, acha kukaa kuhangaika na vituo vya ustawi wa jamii, acha kuhangaika kukaa kumtafuta si mwanaume huyu ni mbaya kumtangaza. Chukua beseni la ndizi kauze, pika chapati kama mashosti walivyopika chapati hapa, uza. Lea watoto wako akina mama, tunzeni ndoa zenu, tunzeni watoto wenu.